Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nukta tumekutana kupenda fazori mazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na DC, msemaji wa Instagram Mwijaku, lakini vile vile tupo na BURNABOY, vile vile Diamond Platnumz. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hapa Mwijaku bana, leo naona anamsifia, leo utaona anamsifia Diamond Platnumz, kesho utaona anampondea Diamond Platnumz, lakini sasa hivi pia ameamua kumpondea ni kwa sababu Diamond ameonekana akiwa anapiga show pale Jangwani. Sasa anaanza kumlinganisha show ya BURNABOY ambayo anazipiga kubwa kule kwenye London Stadium na sehemu tofauti duniani kule, akipiga show kubwa akiwa tiketi zake zinakuwa sold out zote, anakuwa anauza tiketi kama ni viwanja basi. Kwa mfano last show ambayo ameipiga pale London Stadium, uwanja ambao ulikuwa unaweza kubeba almost watu 80,000 na tiketi ziliuzwa zote zikawa zimeisha na mwamba akaingia kupiga show. Lakini Diamond yeye anapambana na show za huku Jangwani, anapambana na show za Yanga na pesa analipwa kidogo kweli kweli. BURNABOY kapiga show za UEFA siku ya juzi hapo akilipwa almost bilioni 4.7. Just imagine, unaona kabisa kweli mwamba anaopiga mwingi. Sasa BURNABOY pamoja na Mwijaku, au Mwijaku pamoja na BURNABOY, Mwijaku ameweza kuposti video ya BURNABOY na akaja akasema kwamba tazama msanii anavyoingia kwenye show hapa ni BURNABOY, kisha anenda kaangalia alichokifanya Mwambino ni mbingu na usingizi, pumbavu kabisa. Yani angalia anavyoingia BURNABOY kwenye show, alafu nenda kaangalie ya Mwambino alipokuwa pale Jangwani siku ya jana na kina Haji Manara, alafu je uongee, jamani ni mbingu na ardhi, yani ni vitu viwili tofauti kabisa, mbali mbali. Wasema kwamba kati ya African Giant na Simba nani anakulipa unapata chakulisha familia yako? Unamuongelea Diamond wakati ndo mwanaume ambaye anahakikisha anakupatia pesa ya kula. Wangapi wanasema huyu jamaa apendeze akiwa chawa, bora akafanya mishemishe zingine. Wasema show ya dakika 3 analipwa 4 billion. Just imagine, lakini Diamond anakaa nusu saa anatoka na milioni 2. Wasema kweli ile stage ya Jangwani tu inaonekana wameandaa mateja na ni dharau sana, pako loko sana, hata Manifongo angegoma kwenda kupiga show pale. Wasema kwani Tanzania msanii ni Diamond tu? Why msiwaseme na wasanii wengine jamani? Hao wasanii wenu wanaenda nje wanafanya show pub, lakini kila siku nyie ni Diamond tu, mnamsakama Diamond, Diamond, Diamond. Mwacheni Diamond jamani, kila mmoja ashinde mechi zake. Diamond ameshakuwa Diamond, kila mahali Diamond tu. Yaani alafu ndio msanii mkubwa Bongo kwa sasa. Mwambino kaingia kalewa kwanza, alafu yuko uchi. Yaani hana nidhamu kabisa. Yaani kiukweli ni basi tu, ila mimi ningekuwa na uwezo wa kumkamata kumweka ndani ningefanya hivyo. Wasa kwamba kama kalio lako lilivyo tofauti na wanaume wenzio, lako wewe kubwa, wenzako wanao madogo. Wanaume siku zote nitakuwa na makalio. Wasema hivi Mwijaku una shida gani? Hujawahi kumsifia mtoto wa watu, kila siku unamponda tu. Yaani sijui ni kwa nini alikosea, si kitu gani? BURNABOY ni hatari. Mtu aweze usimlinganishe BURNABOY na msanii yoyote kutokea Tanzania au East Africa. Huyo kashatoka kwenye level za kulinganishwa na wasanii wa East Africa. Level zake ni za kidunia. Sasa kwani Tanzania jamani, msanii ni mmoja tu. Kila siku nyewe unamzungumzia Diamond. Diamond, Diamond. Diamond asipofanya show vizuri analinganishwa na wasanii wengine. Wasanii wengine wakifanya show vizuri analinganishwa na Diamond, kwamba Diamond ndio kila kitu au Diamond ndio kipimo cha wasanii wengine. Sasa utamfananisha BURNABOY na Mondi. Mondi anafanya kutokana na uwezo wake. BURNABOY ni msanii wa kimataifa na hapo aliperform kidunia. Nasema kwamba watu hawaigani kwenye burudani, mwehu wewe. Mpira sio ujinga ujinga, mpira unahitaji msimamo, hata mpira wenyewe haumjui. Bendera fata upepo. Watu wanahamaga hiki hivyo. Angefanya mwenge sawa. Sasa msanii wa bongo kweli, mwenzie wanafanya show UEFA dakika 10 analipa 5 billion, yeye anafanya show Jangwani, alafu mimi mkubwa, unajiita wewe ni mkubwa, una ukubwa gani wewe mzee baba? Wasi kwamba mbuzi kwa urefu wa kamba yake.
Mwambino sasa atapiga kwenye baa za mtaani, kwisha kazi yake, mziki umeshamshinda kabisa. Unasema kwamba Mwambino, Mwambino tunakuita mara tatu, halafu wewe ngoja huyo mkeo watu wampige mimba ndio utakuja upate akili vizuri. Unasema kwamba Diamond ni moja tu nchi hii, tafuteni hela kijana, acha majungu. Umewahi kuona anakuingilia kwenye ishu zako, kwenye mambo ya matangazo? Diamond ni Diamond na ataendelea kuwa hivyo, hakuna mtu wa kumshusha. Tunasema sisi mashabiki zake tupo hapa mpaka kesho. Napenda Baba Levo kuliko huyu Mwijaku, ana sura na Basi kwamba hii bongo bana, achana na sisi. Kuna msanii wako yuko nje, posti show zake tuweze kuona. Sema fala moja wewe. Fala moja anamsema mwanaume mwenzie, alafu upande wa pili anapigia magoti anataka endorsement. Wewe si ni upumbavu? Mbona miradi hayo na kina Maulidi Kitenge wanakula mikwanja mirefu kwenye hizo radio, wewe umeendelea kupiga kelele na porojo za kipuzi huku mtandaoni unamtukana Diamond, mtu ambaye ni bosi wako. Hauna akili. Na wewe bwana chizi hapo Ulaya pale Jangwani Tanzania, au unajua Jangwani ni Ulaya. Nigeria wameendelea na acha kujichetua kama vile haujui. Diamond anajitahidi sana hata kwa level yake ambacho anakifanya. BURNABOY anaupiga mwingi sawa, lakini Mwijaku usijaribu kumlinganisha BURNABOY na hawa wasanii wa hapa kwetu kwa sababu wale washatoka kwenye hizi level. Unasifiwa na wenzako wewe, matangazo ya nyumba nani Wanasema kwamba bora useme Mwijaku, maana jamaa anajionaga ni mkubwa wakati ni mtu wa kawaida sana. Wasema kwamba utakufa kabla ya siku zako kujipa mapresha kwa kumfuatilia Simba. Mwenzio mambo yake yanamnyokea tu, wewe mpaka ukaushe sauti kwa utangazaji, usubiri mwisho wa mwezi ndio upate kamshahara, alafu yeye kila siku anaingiza pesa. Hata jana tukaingiza pesa za kutosha. Hata lama ni chawa wa Mwijaku, tunakupenda lakini uchawa wako wa kipuzi huo. Wasa kwamba kwani BURNABOY na Diamond nani mkubwa kwa miaka? Kwa miaka labda itakuwa ni Diamond au BURNABOY mwenyewe. Lakini sisi hatutaki kuangalia miaka, nani mkubwa nani si mdogo, na sisi hayatuhusu. Sisi hayatuhusu. Wasema kwamba nawaelewa sana jamani, nawaelewa kweli kweli. Mimi nampenda Diamond hivyo hivyo, hata kama mkimtukana, hata kama mkimsema vibaya, still huyu ndo msanii wangu pendwa wa muda wote. Diamond Platnumz mzee, Mungu akusaidie. Hawa haters ambao wanakuchukia waweze kufeli katika maisha yao, wasifanikiwe na wenyewe mipango yao ambao wanaifanya. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.